Kijana mmoja mkazi wa Katundu aliyefahamika kwa jina la Bakari Ibrahimu, miaka 21, ameuawa kwa kuchomwa kisu na kijana mwenzake eneo la Machinjio, wilaya na mkoa wa Geita. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi Safia Jongo, amesema kiini cha tukio hilo ni kwamba kijana Bakari ambaye ni marehemu kwa sasa alikuwa akidai deni la shilingi 5,000 kutoka kwa muuaji huyo baada ya kazi ya kuchinja na kuchuna mifugo katika machinjio ya serikali iliyoko kata ya Mtakuja.
Kaamka alfajiri sana kwenda kwenye shughuli zake. Yeye alikwishajiunga na vijana wa ujasiriamali katika shughuli za machinjo pale. Hii ndio taarifa ya awali tunayosema si alivyoondoka nyumbani. Lakini tumepokeaje taarifa hii sasa? Si tukiwa katika shughuli zetu asubuhi majira kama ya saa 3 takriban na robo, ilipatikana taarifa kwa njia ya simu kwa namba mpya kupigiwa baba yake mzazi kwamba anaomba aende machinjioni Mpomvu, mwanae kapigwa kisu na hali yake si nzuri. Wakati anatupitia ili twende kule, tukapigiwa tena simu ikieleza hakuna haja ya kwenda kule, tayari wameshapata msaada wa usafiri wa haraka kuletwa hospitali. Kwa hiyo tukaomba kwamba tusiende kule, twende hospitali. Safari ikafanyika kwenda hospitali. Mahala pale tulipofika tukakuta tayari kaishaingizwa wodi ya dharura pale, hawakuhitaji watu wengi kuingia. Baadaye mzazi aliweza kuingia kwa kuzunguka mlango wa nyuma. Majibu aliopewa na madaktari wakasema kijana ni kwamba kaisha fariki. Wakasema tutafute taratibu sasa za kiserikali ili tuweze kupata mwili. Kwa hiyo hatua tulioichukua pale ni ya kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa, lakini tulipofika pale kulikuwa hakuna taarifa yoyote kuhusu tukio lile. Kwa hiyo tukasimia kwa upya kama ninachokizungumza sasa kwamba tumepata taarifa 1 2 3, na sasa ndio tunakuja hapa kutaka kujua ni hatua zipi zitachukuliwa za serikali ili tuweze kupewa mwili tuweze kustiri. Kwa hiyo hatua iliyofuatia tukaambiwa tuwe na subira, na kwa jana isingewezekana kwa tarehe ya tukio ambayo ni tarehe ya jana siku ya Ijumaa pili. Tukaambiwa tufanye subira tuje leo Jumatatu au tuende leo Jumatatu. Tumefanya hivyo, tumekwenda pale, tumepewa ushirikiano, tukapewa polisi kwenda mochwari, taratibu za pale zimefanyika, tumekabidhiwa mwili tayari kuja nyumbani na kuandaa taratibu za kimazishi. Taarifa za awali ni kwamba ilisadikika walikuwa wanabishana na huyo kijana muuaji tuseme, walikuwa wanabishania fedha. Taarifa tulizokuja kusikia baadaye, sio za awali, baadaye, kwa sababu wakati ule kulikuwa na taharuki, hatukuweza kudadisi ilikuwaje. Baadaye, baada ya kwamba sasa taratibu za kutoa mwili zimeshindikana, tukaanza sasa kupata fununu kwamba kilichotokea mpaka tukio lile linatukia ni kwamba walikuwa wanabishana na mtu mmoja ambaye hatumfahamu kwa jina, wanabishania pesa, kwamba yule alikuwa anaomba apewe pesa zake, alikuwa anamdai au walikuwa wamefanya kazi pamoja, labda ni mgawanyo. Hiki ndio kilikuwa chanzo cha kufikia hatua ile. Akamwambia, bwana, mimi nahitaji pesa yangu. Akamkwida na akamwambia, usiponipa pesa hiyo nitakudunga kisu. Akatoa kisu mfukoni, kweli akatekeleza azma ya kauli yake.
Labda ni pesa kiasi gani mmefanya uchunguzi?
Ilisadikika ilikuwa ni shilingi 5,000. Tunachoweza kusema, kwanza tumelipokea kwa majonzi na masikitiko makubwa, lakini tunachopenda kusema taratibu za pale, maana inawezekana huu ukawa mwendelezo baadaye wa haya matukio kwa pale machinjioni. Tunaomba ulinzi uimarishwe mahala pale, na si kosa kama watu kupata nafasi mahala pale hizo kazi za usaidizi wakapimwa watu, si kila mmoja ajiingize tu pale. Hii tunaishauri serikali kufanya hivyo, kwa sababu taarifa za matukio haya japo hazijawa za mauaji, lakini matishiano mpaka kujeruhiana zimekuwa zikijirudia hata kabla machinjio yakiwa hapa mjini kati. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kulifanyia kazi, na njia pekee ni kujaribu kuwapima hao watu wanaoomba nafasi za kutaka kufanya kazi zile za huduma zile ndogo ndogo.
Kwa kushtukizwa kwa huyu mtoto linanishangaza sana, linanishtukia sana.
Na ninaumia sana. Vitendo vya ukatili wa watu kwa kweli waviache. Mionongo za watu hawajui maendeleo ya watu, wanajua yani kukatili tu, hawajui yani alikuwa anaendelea kivipi, angeendelea kivipi kumsaidia mama yake, kumsaidia ndugu na jamaa. Lakini kimeniuma kwa kweli, ukatili wa kijinsia kwa binadamu, wananchi na watu wauache. Na kwa huyu kijana alikuwa hana makosa na watu, alikuwa anaishi na watu vizuri tu, alikuwa hana hilo cha kujivuna sijui nini, hamna. Na aliondoka kwenda kutafuta, kuondoka kwenda kupigana wala kwenda kufanya fujo. Unaona? Sasa hili vijana wenzake nawaambia kuanzia sasa wajifunze, waache ukatili wa kijinsia. Kwangu hilo tu limeisha.
Wache ukatili wa namna hiyo, si ndio?
Kijinsia namna hiyo. Nilikuwa naishi naye vizuri tu na nilikuwa nampenda sana huyu baba. Nilikuwa nampenda sana huyu kijana Lukumani Bakari, nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa sina madona, nilikuwa sina makosa naye. Nilikuwa naishi naye kama mtoto wangu mimi. Alikuwa ananisalimia vizuri, tunaongea vizuri. Lakini ujinsia wa kikatili hapo ndio yani umeniacha hoi. Yani pengo kubwa sana. Angekuwepo mpaka sasa hivi tungekuwa tunaongea naye, tunacheka naye. Na kwa sasa kwa kuwa ametoweka, sitapata mtu kama yule. Serikali nawaambia wachunguze hili tukio, wawafanye watu yani wawe kama wawaweke na wenyewe, au na wenyewe wanyonge, au wawafanyie kitu ambacho wanachofanyia kitendo wenzake na wenyewe ndio wafanyie hivyo. Upande zamani ulikuwa na uone ulikuwa kama mzuri tu. Ilikuwa sio yani kama sasa hivi mwenendo ambao unaoenda.
Nimepata taarifa hizo jana, ilikuwa nadhani ni jioni, maana nilikuwa sipo, nilikuwa msibani Biharamulo. Nimerudi jana jioni ndo nakutana na hizo taarifa, zimenisikitisha sana. Ni kijana mwenzetu ambaye ametuacha akiwa mdogo, na nadhani ni sijajua kilichomuua ni nini, maana mimi nimefika ninakuta taarifa kwamba kachomwa visu na vijana wenzake. Kwa mimi ninamuombea aendako aende salama, maana haya ni mambo ambayo yanatukuta binadamu wote. Kwa yangu ni hayo nadhani. Ni kijana ambaye alikuwa ni mtiifu, mimi niseme hivyo, maana alikuwa anajituma, alikuwa na bidii mazoezini, alikuwa hana tatizo na wenzake wala shida yoyote ile. Yaani kwa kifupi alikuwa ni kijana mstaarabu kwangu mimi nilivyokuwa namuona mazoezini, sijui kwa mtaani alikuwa anaishi vipi.
Tukio hili ni la kweli, lilitokea jana tarehe 27 majira ya saa 4 asubuhi, machinjio ya serikali iliyoko kijiji cha Mponvu, kata ya Mtakuja hapo Geita. Mtu mmoja mwanaume mwenye miaka 21 Mnyamwezi na ni mkulima alifariki dunia baada ya kuchomwa na kisu chenye ncha kali kifuani upande wa kushoto mara mbili, na kijana mwenzie mwenye miaka 21 Muha, mkulima na ni mkazi wa Tambukareli. Na kiini cha tukio hili ni kwamba walikuwa wanadaiana deni ya shilingi 5,000 baada ya kazi ya kuchinja na kuchuna mifugo ambayo ilichinjwa. Yaani wao ni wachunaji, wako pale kwenye machinjio kama wachunaji. Baada ya malipo ndio wakaanza kugombania hiyo shilingi 5,000. Kwa huyo Muha huyu ndio katika kugombana amechukua hicho kisu ambacho alikuwa anakitumia kufanya hiyo kazi, ndio akamchoma mwenzake mara mbili kifuani, na baada ya muda mfupi alifariki kabla hata hajafikishwa hospitalini. Marehemu yeye alikuwa anadai shilingi 5,000 kutoka kwa huyu muuaji. Muuaji aliwahi alijitahidi kukimbia, lakini tumefanikiwa kumkamata. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Geita kwa ajili ya kusubiri uchunguzi pamoja na kukabidhiwa ndugu zake.